Kwa jina naitwa Kisa Rafael Mwakyusa, ni mjasiriamali wa kijiji cha Makumbusho. Kampuni yangu inaitwa Unique Women Group. Tunadili na batiki, shanga na vinyago, vinyago ambavyo tunaagiza kijijini ambavyo vinakuwa havijaisha finishing. Sisi ndio tunamalizia finishing. Vile vile tunafundisha kutengeneza batiki. Tunawakaribisha wamama wengi ambao wako majumbani ambao hawana ajira. Kofia hii imetengenezwa na magome ya miti ambayo inatumika kwa watu wote, wanawake na wanaume. Kuna hiki hapa, wakaka, wadada, unasafiri aidha unaenda kupanda ndege, unaweka pasipoti, simu, uhakika wa vitu vyako. Hiki ni kifuu, kifuu ambacho kipo Tanzania kwetu na tuna nazi nyingi, msitupe nazi. Lile kifuu lile linafanya vitu kama hivi. Umeona hii pochi? Hii ni miaa ambayo iko hapa kwetu. Hii ni leza, ngozi tunayo sisi. Kitenge hiki hapa. Hii pochi ni nzuri sana, unaweza ukaenda ukatoka auti ukaenda sokoni, unasafiri nchi za wenzetu, unabeba kitu kama hiki cha Kitanzania, unaipromote nchi yako. Hii ngoma ni kwa ajili ya watoto wadogo. Mtoto kama anasumbua, analia, unaweza ukampigia akashangaa na akanyamaza. Umeiona hii pochi? Hii pochi ni batiki, na hii batiki ni batiki ile original. Kuna kitambaa ambacho tunapata kutoka Urafiki ambacho tunakitengeneza wenyewe. Hii picha inachorwa hapa kwetu, ni pambo la ndani, yaani ni wasilia wa Mtanzania. Watanzania tuko vizuri kwa sababu hatukopi na kupesti, tunachora wenyewe, tunabuni wenyewe. Chezea Tanzania wewe. Yote hivi tunatengeneza sisi wamama hapa Makumbusho.